Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inawinda nchi mojawapo kati ya Zimbabwe au Nigeria kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Taifa Stars kama sehemu ya maandalizi ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON yatakayofanyika nchini Misri. Hata hivyo, Zimbabwe ndio inaopewa nafasi kubwa ya kucheza dhidi ya Stars kuliko Nigeria kutokana na ratiba za maandalizi za timu hizo. Rais wa TFF Wallace Karia amesema baada ya kufanikiwa kupata mechi ya kirafiki dhidi ya Misri, wapo kwenye mkakati wa kuhakikisha Stars inapata mechi nyingine.
Kutoa hamasa kwa ajili ya timu yetu, lakini tunajua kabisa uwezo haupo. Tunajitahidi, ndio maana tumeendelea kushirikiana na hasa kiongozi wa kikundi kile cha hamasa ndugu yetu Karigo, amekuwa anatafuta bei za gharama ya chini kule na bei ya tiketi. Kwa hiyo tumekuwa, na ndio maana nimezungumza hapa kwamba tunaomba wengine wafanyabiashara, wenye viwanda wamuunge mkono pia. Mzee wetu Subashi katangulia akaonyesha njia. Sisi kwa sehemu ambazo tutahitaji tuwe na wale mashabiki, kuna gharama za tiketi zimeshapatikana, gharama zinajulikana kiasi gani, lakini pia na sehemu za malazi zishapatikana. Na kwa mfano kikundi kile ambacho kiko official mara nyingi kinaenda mpaka Afrika Kusini, wako kama 50 hivi. Kwa hiyo tunaangalia, tunaendelea kuwarai watu waweze kusaidia, na sisi wenyewe tutaangalia sehemu tutakazokuwa tumepata misaada mingi, na kama tutakuwa tumepata bajeti kidogo tutapunguzia na kule nako, lakini hatutaweza kuwabeba wote 50 kama hatutapata sapoti ya Watanzania wengine.
Hata hivyo, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema kuwa Stars ina uwezekano mkubwa wa kucheza na Zimbabwe mechi nyingine ya kirafiki.
Nchini tarehe 7 June kuelekea Egypt kwenye kambi nyingine, na tupende tukwambia Tanzania hizi ni programu ambazo mwalimu wa timu ya taifa alituletea. Kwa hiyo tunatekeleza yale ambayo mwalimu wa taifa aliomba. Yeye aliomba akae Misri moja kwa moja, akiamini kwamba atakuwa na maandalizi mazuri. Kwa hiyo timu inaingia tarehe 1 na wachezaji wengi wameshafika nchini na amewapa mapumziko mpaka hiyo tarehe 1 ambapo timu itaingia kwenye hoteli ya kimataifa ya White Sand ambako itakaa mpaka siku ambapo itaondoka na itakuwa inafanya mazoezi kwenye uwanja mkuu wa taifa. Naamini media department ya TFF itakuwa inaendelea kuwasiliana na nyie.
Subscribe MCL Digital.